Habarini za leo.
Nzuri kabisa.
Namshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya Jumanne, na tunaendelea kujifunza na mwongozo wa Biblia tukiwa na kichwa cha somo kinachosema
Mimi njia, kweli na uzima.
mimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Uzima.
Kabla ya kuendelea na somo tupate ombi. Karibu Brother Henry, tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako na kibali ulichotupatia siku ya leo tena kujifunza katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwamba njia, kweli na uzima. Tuelekeze tuweze kujua sawasawa na mapenzi yako, na hata mtazamaji wetu naweze kuelewa. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina. Mtazamaji, karibu katika somo la 10 la juma hili. Tupo mwishoni kabisa mwa robo yetu, na leo siku ya Jumanne tuna kichwa cha somo kinachosema mimi ni njia, kweli na uzima. Mimi ni njia, kweli na uzima. Katika kichwa cha habari cha somo hili, Mwalimu Henry, unapata kitu gani hapa? Karibu.
Kwenye kichwa cha somo cha siku ya leo ya Jumanne, ni mwendelezo wa kile ambacho tulikiona kwenye juma lililopita. Japokuwa kuna masomo yametangulia, ambayo somo la Jumatatu limetangulia na somo la Jumapili limetangulia, lakini linatupeleka kwenye mada ile ile ambayo tulianza wiki iliyopita, ambayo ni njia, kweli na nini?
Na uzima.
Na uzima, ambapo kwa wiki iliyopita tulijikita sana katika kutazama nini? Chimbuko la uzima. Sasa leo tunaenda kudadavua kwa undani zaidi kuangalia kwamba katika kipengele hiki cha leo kinachozungumziwa, mimi ni njia, kweli na uzima. Tunaanza kwa kupitia mafungu haya ya kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 6, ambapo Tomaso anamuuliza Yesu. Yesu amewaambia kwamba ninakwenda kuandalia makao, maana nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi.
Mengi
Sasa Tomaso anapata wasiwasi, anapata changamoto kwamba huko anakokwenda anakwenda wapi? Na ndipo Tomaso anamuuliza Yesu, anamwambia ye, fungu la 5 na fungu la 6 kitabu cha Yohana anasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui tuendako, uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Manake Yesu anajibu sasa lile swali, kwa sababu swali la Tomaso lilikuwa ni swali ambalo limeuliza kutaka kujua. Cha kwanza ajue kuko unako kwenda. Manake uwezo ukawa unasafiri, umepanda tu, umeamka tu asubuhi uko stendi, umefika stendi, umepakia basi unaenda. Haya, unaenda wapi? Haujulikani. Utapitia wapi? Haijulikani. Ni ngumu. Na Tomaso naye ndiye alitaka kujua kwamba Yesu amesema anaenda kutuandalia makao wapi? Na huko unako kwenda sasa tutajuaje njia kwamba tunataka tupite njia ipi? Maanake cha kwanza lazima tujue kwamba huko tunako kwenda ni wapi, halafu na njia ya kupita kwenda huko. Na ndio maana Yesu anajibu moja kwa moja akidadavua sasa kwamba anakwenda kwa nani? Kwa Baba. Halafu na njia ya kupita ni nani? Ni yeye mwenyewe.
ni yeye.
Asante.
Asante. Hapa katika Yohana 14 fungu la 7 mpaka la 11 tunaona tena jambo linaibuka. Inasema hivi: Bwana Yesu aliondoaje hali ya kutokuelewa kwa Filipo? Mwalimu Nyosingo, Yesu aliondoaje hali ya kutokuelewa kwa Filipo? Maana hapa Tomaso amejibiwa, lakini kuna mtu mwingine anaonekana kama hajaelewa kitu. Yesu
Alichanganyikiwa kidogo kutoka kwenye majibu.
alielewaje hii? Aliondoaje? Karibu.
Wiki hii inadili na maswali mawili ambayo ya kwanza Thomas anauliza kwamba tuonyeshe njia, ndio anajibiwa kwamba mimi ndimi kweli na uzima, yaani mimi ndimi njia. Lakini swali la pili ni swali la Filipo ambaye yeye anauliza kwamba tuonyeshe Baba. Anasema ukiniona mimi nimekaa na nyinyi siku nyingi, mbona ukiniona mimi umemwona Baba? Lakini kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba akili yetu iko limited, yani kutafakari mambo. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuonyesha kwamba yeye ndio Kwa akili zetu hizi, yani yeye ndiye njia, yani tukimwona yeye jinsi ambavyo alivyo, yani maisha yake na vitu vyote ambavyo anafanya, yeye ndio njia. Kwa hiyo ndio maana ametumia hizi, kwa Kiingereza anasema triple the, yani the way, yani yeye ndio njia, yeye ndio kweli, yeye ndio uzima, yani kila yeye ndio tukiona hizo vitu vyote, yeye ndiye anazimiliki. Asante.
Asante. Mwalimu Henry, ngoja tukuulize swali la uchokozi hapa linasema, kwa nini inafariji sana kutambua kwamba Yesu ndiye udhihirisho bora zaidi tutakaokuwa nao hapa?
Naam. Uliza swali.
Unaonesha jinsi Mungu Baba alivyo hasa.
Unajua ile swali hata Filipo wakati anauliza, maana yake alitaka kupata huo udhihirisho ambao kwamba sisi tunaweza kwamba sisi tunafarijika vipi. Naomba ni nukuu kutoka kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana sura ya 14. Nisome fungu la 10 nisome kuanzia fungu la 9 na nisome mpaka fungu la 11 tu. Imeandikwa, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Zote.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ya
Msisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Yaani kwamba huo udhihirisho tunaopata na sifa hii inatia moyo kwa sababu gani? Kwa sababu katika muktadha wa kawaida Biblia imeshuhudia kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu wakati wowote.
wowote.
Na kama fungu kwa lile lilivyotuambia kwamba aliyemuona, hakuna mtu aliyemuona Mungu akabahatika kuishi. Tukirejea kidogo nyuma, Musa alitamani kumuona Mungu live, kwamba nimekuwa nakiongea naye tu siku zote na kadhalika na nini, angalau nikuone hata sura yako, nijue tu sura yako unafanana na nani. Ni kwamba je, mimi sura yangu hii kama sababu umetumba kwa mfano wa sura yako, labda kwenye sura iliyoko hapo labda na mimi sura yangu iko pale. Lakini Mungu alimwambia hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona Mungu akafanyaje?
Akaishi.
Kaishi.
Lakini akasema nitapitisha wema wangu na utukufu wangu. Maana yake akionyesha kwamba ishara na matendo ambayo yatafanyika atayaona na kudhihirisha kwamba yeye ndio nani? Ndio Mungu. Lakini hakuwahi kubahatika kumuona kwa sura moja kwa moja. Maana yake sisi kwa kupitia ule wema wa Yesu, kuonyesha matendo ya Yesu aliyofanya na kazi zote na ishara na miujiza mingi ambayo katika nyakati zetu hizi tumepata neema kubwa sana, kwa sababu tumeona mengi ambayo katika unabii umetukia. Maana yake tuna nafasi kubwa sana ya kumwamini Mungu, tofauti na kipindi ambacho cha hawa wanafunzi wa Yesu wakati Yesu ndo amekuja Masihi. Walishuhudia katika matukio hawa machache, lakini sisi leo tunauona katika ushuhuda na Injili kwa jinsi ilivyohubiriwa, tunapata faraja kubwa sana, kwa sababu kuamini kwamba nikishamwamini Kristo basi tayari mimi nina nafasi kubwa ya kuona ufalme wa Mungu. Asante.
Asante. Naona Mwalimu Nyosingo ana kitu cha kuongea. Karibu kwa dakika moja.
Unajua kuna watu wanapiga swali kwenye ukweli, yani Yesu ndio ukweli yote. Kwa hiyo hakuna haja ya kudoubt kwamba eti hivi Yesu alikuwepo miaka 2000 iliyopita. Unajua kuna watu wanajiuliza maswali kama hayo. Aliishi kama binadamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho tujue kwamba tunasoma Biblia, tunaelewa, tujue kwamba Yesu alitabiriwa kwenye Agano la Kale na baadaye alikuja akazaliwa katika hori la ng'ombe akaishi, wakamtesa, walikuwa wanamuuliza maswali anawajibu, na baadaye alikufa akapaa mbinguni na akaahidi kwamba kama tulivyosoma katika ile fungu ya Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwamba ameenda kutuandalia makao. Kwa hiyo inabidi tujue vitu kama hivyo, tusiwe na maswali maswali.
Makao.
Yaani unajua usipojua hivyo ina maisha utaishiishi tu kama, yani unaishiishi tu meaningless. Lakini ukijua kwamba Yesu yupo, utaishi kwa kutegemea na kwa kujirekebisha. Asante kama
Naam, tuishi kwa kumtegemea Mungu. Na kimsingi mara nyingi watu wanatafakari hata hiyo Yohana 14 kwamba Yesu amesema ameenda kutuandalia makao. Imagine dunia yetu iliumbwa kwa siku ngapi? Kwa siku 6.
sita.
Toka Yesu atoe ahadi hii ya kwamba ameenda kutuandalia makao, ni miaka mingapi imepita?
2000.
Takriban 2000.
Hayo makao yatakuwa ya namna gani? Vuta picha hiyo. Basi Mungu akubariki sana mtazamaji. Karibu tena siku ya kesho tutakapoendelea na siku ya Jumatano ambayo itakuwa na kichwa kinachosema
Mimi ndimi kweli.
mimi ndimi kweli.
Mimi ndimi kweli.
Wakati wa kufunga, karibu Mwalimu Nyosingo tupatie ombi.
Tunakushukuru tena Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Kwa pamoja nasi tumejifunza mambo makubwa kwamba wewe ndiyo njia, kweli na uzima. Bila wewe hatutaweza kurithi uzima wa milele. Mungu wetu na Baba yetu, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufundisha tunapojadili haya vitu tukapate kukujua na kukuelewa zaidi. Tumeomba haya machache tukiamini kuwa utatenda hata na kwa msikilizaji. Kwani tumeomba yote ni katika jina lililokuja Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.